Ujumbe wa leo kutoka kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Wapendwa wa Mungu, tubadili mienendo yetu, kwa maana ghadhabu ya Mungu ni kali na hasira yake kwa mwanadamu ni mbaya sana. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba sikilizeni maneno yake na kuyatilia maanani, pia shikeni sheria zake na kuziandika mioyoni mwenu. Huo ni Mungu anasema hivyo. Ukiendelea kusoma kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 7, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na dhahiri ya kwamba nimewafanya nyinyi. Mungu alisema atawafutilia mbali wanadamu ambao wanafanya maovu, lakini NUHU alipata kibali mbele za Mungu. Alikuwa na mke na wana watatu ambao ni Shemu, Ham na Yafethi. Kila mmoja alikuwa na mke. Jamaa yake ilibarikiwa. Alikuwa na watu 8. Mungu mwenyewe alimweleza NUHU mpango wa kuharibu dunia. Ndipo akamwambia atengeneze safina ambayo ataingia yeye na jamaa yake pia na wanyama. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 7 mstari wa 11, katika mwaka wa 600 wa maisha ya NUHU, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka, chemichemi za maji zilifunguka na mafuriko makubwa yakawa, na mvua ikanyesha nyingi sana hapa duniani kwa siku 40 mchana na usiku. Kila eneo likawa ni maji matupu, maji yakawa yamejaa kila pahali na kuharibu na kuangamiza kila kitu. Kwa hivyo wapendwa, tupendeze Mwenyezi Mungu peke yake, tuachane na njia zilizo mbaya ambazo hazimpendezi Mungu wetu. Barikiweni sana.